Tunaiachilia neema yako asubuhi ya leo Bwana. Mungu ukatawale, Mungu ukatupiganie Jehova, ukatawale nafsi zetu, ukatawale fahamu zetu, ukatawale kazi zetu Bwana, biashara zetu tunaziweka mikononi mwako. Tunaachilia ulinzi wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katufunike, katulinde, katupiganie kwenye biashara zetu, mfalme wa amani, katuonekanie Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Lakini Baba, wale waliokata tamaa, Baba ukawape mwanzo mwema, ukawapiganie na kuwalinda, ukawape tumaini jipya e Bwana. Wale ambao wanapita katika changamoto za kesi Bwana, Mungu uliye wewe Mungu wa haki, maana umesema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa, kwa maana sitaogopa, na mbali na hofu, maana haitonikaribia. Yamkini kuna anayepita katika changamoto za kesi, anayepita katika changamoto za kuonewa. Mungu uliye hai, uliye mwaminifu, uliye Mungu wa haki, ukasimame pamoja naye katika kesi yake, katika kesi yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakusihi mfalme wa amani, wale wanaopita katika changamoto za magonjwa Baba, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, wale wanaopita katika changamoto za miguu, wanaopita katika changamoto za malaria, wanaopita katika changamoto za matumbo ya uzazi, Mungu uliye hai, ukadhihirike na ukathibitike juu yao Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Dhihirika juu yao Bwana, dhihirika juu ya afya zao kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, maana umesema wewe unalituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi, lakini umesema kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Nami ninatangaza uzima ndani yao, hawatakufa bali wataishi, hawatakufa bali wataishi, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza uzima, ikawe uzima. Nakataa mauti, nakataa mauti ndani yao kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.